Asilimia kubwa ya Watanzania wanapatikana maeneo ya vijijini, ndiyo wanategemewa kwa uzalishaji wa mazao mbalimbali ya chakula na biashara, licha ya kukumbana na changamoto lukuki. Ni wananchi wa kijiji cha Bala na Twinzi, zaidi ya kilomita 50 kutoka makao makuu ya wilaya ya Mbozi, wamejumuika hapa wakiwa katika harakati ya ujenzi wa daraja la Mto Shambwe ambalo litaunganisha vijiji hivyo viwili.
Watoto kifuku wanapoenda shuleni, mto huo unajaa sana, kwa hiyo watoto siku zingine huwa wanakosa masomo.
Na huu mto umetusumbua kwa muda mrefu, tumeona kwamba sasa hivi ndio tuanze kazi ili angalau tupate daraja kwa kujitolea sisi nguvu zetu.
Kutoka madiwani wote waliopita tulikuwa tunaomba msaada, mara wanasema ODC hajaja nini. Sasa tukaona barabara hii ni kiunganishi kutoka kijiji cha Twinzi kuelekea Bara, na Bara ndiko kuna makao makuu ya kata ya Bara.
Aloisi Mdalavuma ni mwakilishi wa wananchi katika kata ya Bala. Amebainisha kuwa ujenzi wa daraja hilo hadi sasa bado unategemea michango na nguvu za wananchi tu.
Kwa sababu wanatumia nguvu yao, ni kati ya milioni 15 ambayo inaweza ikamaliza daraja mpaka mwisho. Lakini sasa kama unavyojua michango ya wananchi mpaka hapo walipofikia, ni namna tu ya kuendelea kuomba halmashauri iweze kusukuma, ikisukuma utaalamu, lakini kama kuna chochote ambacho halmashauri itaona iwaunge mkono.
TV1 Habari ikautafuta uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi ili kujua wana mpango gani katika kutatua changamoto hizi za wananchi waishio vijijini.
Sasa tunachokifanya halmashauri, tunatumia wataalamu tulionao ambao tunawaagiza kwenda kushirikiana na wananchi kwa ajili ya kutoa utaalamu.
Serikali ya mkoa inalo jukumu kubwa la kupunguza kero kwa wananchi wake. Mkuu wa mkoa wa Songwe anafafanua.
Yaani sehemu kubwa ya mkoa wa Songwe ilikuwa ni vijiji na barabara zilikuwa haziko vizuri, mpaka sasa hivi bado haziko vizuri, lakini tunashukuru kuwa baada ya kupata mkoa sasa tunaanza kuzisimamia wenyewe barabara zetu, tuna TANROADS yetu ya mkoa. Lakini vile vile tunaishukuru serikali kwa kuunda sasa TARURA ambayo inashughulika sasa na barabara za mijini na vijijini.
Daraja hili ambalo ni miti tu ndilo linalotumiwa na wananchi kipindi cha mvua,